Kijamii, kiuchumi, matukio, simulizi yangu kila Jumanne kupitia hapa hapa Simulizi na Sauti. Wiki iliyopita kama unakumbuka, tulikuwa na ndugu yetu kutoka Uzaramoni takriban miongo mitatu na nusu iliyopita, dunia ikabarikiwa, akiitwa Said Suleiman Jangalu almaarufu kama Jongolo, akiwa amesafiri zaidi ya nchi 7 duniani, mabara zaidi ya mawili, akiwa anatafuta maisha tangu akiwa na miaka 17, akaingizwa katika janga la usambazaji wa madawa ya kulevya, akapitia visanga vingi, kupigwa sulubu na mengine mengi, mpaka ilipofika mwaka 2019 kuelekea mwaka 2020, takriban miaka 8 mpaka 9 ya uzamiaji na kusafiri pasipokuwa hata nafasi wakati mwingine ya kuweza kusafiria kuingia katika nchi husika, akaamua kulikita katika nchi maridhawa ikiitwa Tanzania. Lakini kama ulikuwepo wiki iliyopita, nikukumbushe tu, anasema akakutana na maisha mengine ambayo hajawahi kuyawaza. Ni yapi hayo? Usiende popote, YouTube Simulizi na Sauti kila Jumanne, mwambie mwingine saa 4 asubuhi.
Basi swaiba wangu yule akanambia, bwana, twenzetu barabarani tukakutane tukafanye mambo mengine. Kweli mimi nikaenda naye mshikaji yule. Sisi tukienda bado tulikuwa tunaenda kama tunaenda kunywa pombe. Tunakunywa pombe. Kumbe mshikaji alikuwa yeye anaishi pale kwamba ana mipango yake ambayo mwenyewe anaiseti, ila mimi hakuweza kuniambia mapema kwamba aliniacha mwenyewe niangalie kitu gani kinachonifaa. Kumbe nikakaa hapa nikakaa, kwa sababu sisi kama mimi kwanza namshukuru Mungu kidogo alinipa upeo, nikawa nimefanya mazoezi haya ya self defense ya kujilinda tu. Sasa kuna siku moja ilitokea vumbi kidogo, mimi nikajitahidi pale nikapigana pigana pale. Siku hiyo Mungu alinibariki, ugomvi nikaushinda. Tukaondoka na mshikaji wangu. Asubuhi mshikaji wangu anapigiwa simu na kuna dada mmoja, bwana, ule janki wa jana yule tunaweza tukampata, sisi tuna maongezi nayo. Mshikaji akamuuliza, wewe una mazungumzo nao mko wengi? Sasa mshikaji ndo kaanza kuniambia, bwana sikiliza, umeona ubibi aliyopiga simu hapa? Ubibi bwana anahitaji kampani yako. Kaambia kampani yangu anahitaji vipi, anataka kuwa na mimi? Akaniambia wewe utavohitaji. Ubibi wewe uko fresh. Kule siku nikachukuliwa bibi huyo. Yeye alikuwa kuna kigesti kimoja ndo anaishi humo ndani.
Kwa hiyo ng'ombe ameangukia kwa muuza supu.
Sawa sawa sawa. Kweli bwana, wakati huo mimi nilipofika pale, kwa sababu mwenyewe tena, kwa sababu nilikuwa kwanza hapa Tanzania nilikuwa naishi, nilikuwa sina habari ya mchumba wala nini. Nilikuwa naishi tu, niko serious na maisha yangu ambayo ninayafanya, nahitaji mimi nifanikiwe. Sasa nilipofika pale nikamkuta bibie mwenyewe naye yuko fresh. Kanambia, bwana mshikaji, mimi jana nilikukubali sana. Yale mambo ulikuwa unaonyesha pale, ulikuwa unanipigia wale watu. Kwa mimi bwana, ninachokihitaji kikubwa wewe rafiki yangu. Nikamwambia kama unahitaji urafiki baridi au safi wenyewe vijana tunavyosema. Nikamwambia mimi niko sawa. Ila bwana mimi bwana urafiki wangu mimi na wewe ninaohitaji, yule mama ananiambia, usio bwana, kwamba urafiki wangu mimi na wewe, mimi nataka wewe uwe mtu wangu wa karibu, yani kwamba ikitokea masuala kama yale basi wewe unakuja unanitoa. Nikamwambia kwani pale barabarani pale unafanya kazi gani? Akaniambia bwana mimi shughuli yangu mimi nauza utupu. Nikamwambia basi sawa. Ila sitakuwa unanizingatia. Ah, mimi nitakuwa nakulipa fresh. Basi mimi nikawa naenda zangu barabarani, nakaa pembeni kama kwenye kiti changu hivi. Yule bibi anaagiza pale. Nakula vitu vangu pale. Kweli Mungu alinijalia kama mwezi mmoja nimeishi naye yule bibi yule, bila kunielewesha kwamba mimi nakuhitaji kimapenzi wala nini. Nilikuwa namchukua tu jioni namsindikiza, alfajiri ikishafika nenda kumwacha pale kwenye guest yake, analipa, anaingia ndani analala. Siku moja tukala pombe zetu nyingi. Yule bibi sio ndo kaona sasa leo mimi nakufungukia. Tukaingia mpaka ndani kwa sababu alikuwa tunaishi naye kama rafiki yetu. Akaambiwa mshikaji wangu sasa hivi uko mbele zake.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Jina lake tunamuita Bwana Shalo. Bwana Shalo wewe toka nje. Shalo kutoka nje kwa sababu maisha yale anayajua, akaondoka moja kwa moja. Akaniacha mimi na yule bibie. Bwana bibie akaanza kunielezea matatizo yake.
Akaambia mimi naona hivi haitoshi. Haitoshi kivipi? Kwamba utashindwa kujitoa sadaka kiukweli ukweli kabisa kutoka moyoni, japokuwa mimi naingia gharama zangu. Kwa sababu yule bibi alikuwa ananigharamia. Ananipiga shopping, yani kila kitu nilichokihitaji, yani mimi nilikuwa ndo kama mama, yeye ndo kama baba.
Kwa hiyo chakula, malazi, matumizi.
Na utamu juu yake.
Tuendelee.
Kwamba yule bibi vote alikuwa ananipatia hiyo. Ila alinipa masharti yake kwamba pale barabarani siruhusi tena kuwa na mwanamke mwingine. Kuwa na mwanamke mwingine, mimi niwe na yeye. Siku zinaenda, siku zinaenda, siku moja yule bibi mimi akanifuata. Bwana, hapa mimi bwana nimepata mchati. Sisi watu wa barabarani, watu wanakuja kufuata wanawake pale, sisi tunawaita mchati wale. Kwa hiyo mimi ndo nakwenda kama mchati bwana, yule anakwenda mchati biashara, au sio bwana? Bwana nilipata mchati, sema mchati ninavyomuona sio kidebe, wenyewe tunasema sio kidebe. Yaani maana sio kidebe kwamba sio kaja na shilingi 30,000 au 70,000 au 50,000. Yaani kwamba huyu amekuja yuko fresh. Da. Pamoja mimi nafanya maisha yale, sema bado moyoni kwangu bado na hasira zangu. Nahitaji bado kwenda mbele. Kaambia basi sawa. Kwa hiyo mchati sisi tunampata vipi? Yule bibie sabidi ampange ule mchati wake, bwana. Hapa mimi kabla sijaondoka na wewe, mimi kwanza na kakangu wewe lazima akuone, muonane. Kwa sababu hii dunia unaweza kwenda huko kalifanya mabaya, kajifanya anajitetea uoga. Kumbe sisi tushapangwa. Kwa yule mshikaji kaja. Alipokuja pale yule mshikaji, mimi nilivyomuona tu, kwa sababu mwenye nacho ndo inabidi ulete hasira. Mimi na washaji zangu wawili nimewapanga pale. Yeye kamleta kubondeni aje kututambulisha. Sisi kubondeni tumebadilisha mada tu kwamba au kama utembee na mke wangu. Basi bwana nikapiga piga yule mshikaji, ameniachia jino lake. Kapiga piga pale. Yule bwana tukamuibia sisi. Basi tukalabata, tukapata hela. Tukalakalabata, kumbe yule mshikaji bwana akawa anakuja pale. Anatuangalia yule mwanamke akashamseti tayari anamjua. Anamwangalia, anatuangalia, anatuangalia, siku akakamatwa yule mwanamke. Mwanamke akapelekwa utuo. Akapelekwa Buguruni pale. Mwanamke anataka kufunywa funywa, bwana mimi na wakali zangu. Sio mimi. Sasa inakuwaje? Si mwanamke tulikuwa tunawasiliana naye kwenye simu. Bwana kama vipi nitafuteni zamana kweli? Kwa sababu alikuwa na mazagazaga yake ndani mule. Mwenyewe anafanya mambo yake, ananunua vitu vyake. Mimi sasa nikawa mwaminifu kwake yule bibi. Nikauza baadhi ya vitu. Nikaenda yule bibi nikamchukulia zamana, akawa raia. Siku zikawa zinaenda, siku zikawa zinaenda. Siku moja yule rafiki yangu yule ndio siku hiyo anapata umauti. Yule bwana Shalo huyo. Alikuwa na chumba yake pale barabarani, sio wenyewe tunawaita viaisi. Alikuwa na kidaladala chake pale. Siku hiyo kidaladala kile kumbe kilikuwa kina mchati mwingine ambayo ye mwenyewe naye anamseti awe kama bwana wake aje kumlinda pale. Mimi sioni kwa sijafika pale golini. Wenyewe tunaita golini pale. Nikawa sijafika. Ila mchumba wangu kafika pale, anafanya mambo yake kama kawaida. Maana apigwa simu, bwana ndugu yako Shalo huku kapigwa kisu. Kapigwa kisu. Ndio tunafika pale tunamkuta yule bwana, watu wamemfunika, maana kashakufa, kashakata moto.
Nini kilitokea?
Kilichotokea ugomvi wa mapenzi, kugombania hao wanawake ambao wanatoka vingasti. Ndio kilichotokea. Kwa hiyo kompeni kubwa ni mwanamke. Ule ndugu yangu nikamkuta kapigwa kisu kafa. Sasa inakuwaje huu ujumbe kwa baba zake utafika vipi? Itabidi tumwagize yule mchumba wake. Akamuelezea mzee wake. Akamuelezea mzee wake. Tukafanya process ya kupata ule mti, ule mwili. Mwili ukapatikana. Sasa siku tunaochangisha ule msiba ule bwana, Tumechangisha sana, unajua tena mixa mapombe nini vijana, kwa sababu mtu wenyewe alikuwa mzee wa kazi. Na sisi wakati huo ndo watu wa kazi kweli, misuli misuli moto wenyewe tunajiita. Tulifanya fujo sana Uswahilini, tukapola pola sana. Ila sasa kuna sehemu moja nilikwenda kupola mimi nafahamika kwa bi mkubwa mmoja, sehemu hizo wanazouza pombe za Kiswahili, kwa Mama Justini.
Pombe za kienyeji.
Pombe za kienyeji kwa Mama Justini pale. Wakaniacha siku hiyo, nikaenda tukazika vizuri. Nilivyorudi kwa mara ya kwanza Tanzania ndo nakwenda jela. Nikakamatwa. Nikapelekwa kituoni Buguruni pale. Kupelekwa pale Buguruni kituoni, tukahojiwa pale pale, nikakutana na watu wengine wote mstari mmoja, ni wote rafiki wa yule marehemu. Nikapelekwa jela, nikakaa miezi 8. Hiyo miezi 8 nimekuwa mahabusu tu. Nikasaga sana, wenyewe nakwambia tukasaga sana Buja. Nikasaga sana Buja. Wakati huo ule mchumba wangu ananiletea visita kama kawaida. Kaniletea visita kama muda wa miezi 3. Miezi mingine ikawa kachoka. Kumbe kule kuchoka kwake yule bibia kuchoka, amepata mwamba mwingine. Mwamba mwingine. Ni kweli nikakaa kule jela kule, nikatoka. Nilipotoka kule kama nimeenda kubustiwa mwenyewe nilivyokuwa najiona. Nikaona sio kweli, nikaingia tena rodi. Kwa sababu pale nishakuwa mwamba katika kurukaruka, nikakipata kidege kimoja, kiasi kimoja. Nikawa naishi nacho. Nikaishi naye yule binti. Nikaishi naye yule binti muda wa miezi kama 8.
Subiri, hapo ulikuwa mwaka gani?
Hiyo 2020 juzi. 2020.
Bado tuko 2020. Maana umefungwa miezi 8
Miezi 8. Miezi 8 kuanzia mwezi wa pili
mpaka mwezi wa 10.
mpaka mwezi wa 10. Kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa 10 tarehe 16 2020. Mungu akanijalia heri, mahakama ikaniachia. Nilipotoka pale nikaona siwezi kupoa, mimi bado wa moto mwenyewe nilivyokuwa najiona. Kwa nikaenda tena barabarani. Nikapata tena mwanamke mwingine. Nikaishi nayo bibi. Sasa bibi huyo wakati naishi nayo nikawa vizanga viishi. Mara leo na kisonono. Nikipona nikaumwa ugonjwa mmoja huu wa kutoka kama miba miba katika uume.
Kaswende.
Hapana. Unaitwa sijui trichomonia. Ugonjwa mmoja hivi.
La zinaa.
Wala gonjwa la zinaa linatoka kama miba miba, kama unavyoona vimiba hivi vidogo dogo katika mua vile. Nikawa natoka ugonjwa huo. Sasa nikaona da, haya maisha yanakuwa vipi haya? Nikaona kama maisha ya uking'asi haya, bwana nirudishe kucha nyuma. Ila sasa ikawa raundi yangu iko pale pale. Nikaenda kituo kimoja cha afya. Wakanipatia dawa, wakavikata vile vinini vile, vinyusi nyusi vile. Maana ilikuwa maana nikiutoa ume wangu nakuwa kama unaweza kusema nimechukua kigozi cha nyau vile nimekibandika sasa. Nikapatiwa ushauri na tiba, yale maradhi yakapona, ila nikaipata akili moja tu kwamba niachane na ile maisha ya uking'asti. Ila sasa nitaishi vipi? Nikawa nimenogewa na wizi, nikawa naenda pale, naenda kufanya wizi pale. Napola, nakaba. Katika siku ambazo sitoweza kusahau, kwa siku moja nilimpola mshikaji naye kidogo yuko fiti kama mimi, naye kanizidi maarifa. Basi nilikanyagwa hapo, nilipigwa mpaka meno nikavunjwa. Kavunjwa meno na makovu na nilikuwa nayo mwilini. Yaani siku hiyo nilikuwa najua sasa siku hiyo hii ndo mara yangu ya mwisho kuwa katika hii dunia. Ila bahati nzuri likapita jeshi la polisi pale, Wakanipatia mimi huduma ya kwanza. Huduma ya kwanza yenyewe kunitoa pale walipo raia wenye hasira kali na kunipeleka kituo cha polisi. Kituo chenyewe ni hicho hicho Buguruni. Kapelekwa pale sababu ndo wilaya yangu pale ninakocheza cheza. Nikafunguliwa shtaka, nikapelekwa tena jela. Hiyo 2000 mwezi kama wa 11 sasa.
2000 na
2020 mwezi wa 11. Basi hiyo nikawekwa jela muda wa miezi kama 4 mahabusu. Kila siku nikaenda mahakamani kwa sababu kesi yenyewe watu washaona ushampiga kama kafa vile, anaenda kufia huko huko.
pole.
Sasa nikaenda jela kule nilipokaa muda wa miezi 4 hiyo. Niliporudi hapa nje hapa nikampata mshikaji mmoja huyo. Yeye naye ana mambo ya sanaa kama nilivyokuwa nayo mimi hapa. Kaambia bwana wewe bwana Said, mimi mbona ninapokuona wewe bado talent bado unazo rafiki yangu. Kaambia baadhi ya talent ninazo ila support hatuna. Sasa mimi nakuomba basi tuwe pamoja. Na ndio mpaka sasa hivi najihusisha na ubraza, napiga naye sanaa, nafanya naye kazi za kihalali.
Na kama kuna mtu anaangalia na ameguswa kwa ulichokiongea, angependa kufanya kazi na nyinyi, anaweza kuwapata kupitia namba gani?
Namba ni 0693 54 80 62. Hiyo ndio namba ya meneja wetu.
Kama nimekupata tangia 2021, takriban mwaka mmoja sasa na miezi kadhaa, labda 8 9, uliamua kuweka kando maisha ya uhalifu, maisha ya ukabaji, maisha ya uzamiaji wa meli, maisha ya kujihusisha na vitendo kama vile bangi na vitu vingine, lakini pia maisha ya ukingasti, yaani kuwa na wasichana wanaouza utupu ambao wewe unawafanya kama vitega uchumi, kwa maana ya kushirikiana nao kimapenzi na kuwalinda, lakini pia kuwapora na kuwafanyia uhujumu, wakati wengine hata kuwadhuru wale mnaoita wachati, yani watu wanaotaka kununua ngono kutoka kwa wasichana hao. Ukikumbuka kwa takriban miaka mingapi ulikuwa hiyo elfu? Kama miaka
Kama miaka mitatu sasa hivi.
ulijishikisha miaka miwili
Mimi 2020
mpaka 2000,
na 21.
kwa hiyo zaidi ya mwaka mmoja.
Mwaka mmoja na nusu.
Takriban mwaka mmoja na nusu tangia uachane na swala zima la kuzamia meli, usambazaji wa madawa ya kulevya na uhalifu wa aina nyingine, ukaangukia katika upande wa pili wa uhalifu, yaani uporaji, upigaji, lakini pia kujihusisha kingono na kuwatumia wasichana wanaofanya biashara ya kimwili pamoja na kuwafanyia uhalifu wale wanaokuja kununua bidhaa ya ngono. Ukikumbuka vipindi vyote hivi mpaka ulipokaa chini na kuona hapana, imetosha, nini kinakujia kichwani kwako?
Kinachonijia kichwani kwangu kwanza naona sana huruma. Na namuomba Mungu sana kwanza aweze kunisamehe kwa yale yote niliyofanya, kwa sababu na uhakika serikali imenisamehe na mpaka sasa hivi niko raia, sina maovu tena. Na vile vile nawashauri vijana wenzangu kwamba maisha haya ambayo nilikuwa nayafanya mimi yalikuwa yako sawa kibinadamu, na vile vile waliokuwepo ndani ya maisha hayo nilikuwa nawashauri au nawaomba waachane na maisha hayo, maana mwisho wake sio mzuri. Unaweza ukajikuta siku unapiga mtu unakuua, unakwenda jela maisha 30. Na kama mnavyojua wazee wenzangu, tulikuwa tukifanya maisha hayo, sometimes tunawakamata wanawake tunaenda kuwafanya yote ni ubakaji. Kwa hiyo nilikuwa naomba wote tuyaache yale maisha, tubadilike, muwe kama mimi. Mimi sasa na familia yangu mwenzenu na mke wangu, Ni hayo.
Wakati tunazungumza awali kupitia hapa Matukio Simulizi Yangu, Simulizi na Sauti, uliniambia kwamba wakati umerudi kuna mtu alikufuata akisikia simulizi za nje kama vile ni dhahabu ama almasi, ukavuta kilicho chako, takriban ilikuwa shilingi ngapi? Ukamwambia kuhusu kusafiri, ukamsaidia asafiri kwenda nje.
Kuna bwana mdogo mmoja alinifuataga. Kaambia, bwana brother, mimi nataka unipeleke South Africa. Nikamwambia mdogo wangu, unajua mabaharia wengi wanakuwa hawakuelezi ule ukweli jinsi ulivyo wa maisha yale. Unaweza ukaona hapa na kuhadisia mikukukuku tu, yani mistori mizuri mizuri tu, sema ndani yake kuna machungu yake. Yule dogo akajizatiti, mimi nayaweza. Basi mimi nilichokifanya mimi nikamwambia mdogo wangu, una shilingi ngapi? Akatafuta kiasi chake, nikampeleka, nikaishia na mimi Mocímboa, nikamwacha pale, nikampandisha gari moja kwa moja aende akajionee mwenyewe. Ila kiukweli nilikuwa napenda niwashauri vijana wenzangu kwamba hata hapa nyumbani tunaweza tukafanya na tukafanikiwa. Bora shida zikukute nyumbani kuliko kukuta ugenini. Mimi Bwana Said Suleiman Jangalu almaarufu Jokoro ni mzoefu sana wa maisha ya kibaharia. Nimefanya maisha hayo muda wa miaka 8. Nimepita, nimeingia Katari, nimetoka Katari, nikaingia zangu Dubai, nikatoka Dubai, nikaingia Nigeria Lagos, nimetoka Lagos, nikaingia Port Tema Ghana, nimetoka Port Tema, nikaingia Port Matade Angola, nimetoka Angola. Maskani yangu kifupi South Africa, maskani yangu ya pili Mozambiki. Nimefanya sana ukorofi aina tofauti, nimeuza madawa, nimewasumbua raia wema, nimekaba sana, nimevunja sana majumba ya watu, vibanda vya watu vinavyokaa barabarani. Usia wangu kwa vijana wenzangu, hata sio ambaye mtu sio kijana, hata nipita umri vile vile, haya niliyozungumza mimi usiyafanye na usiyafate. Hata hapa nyumbani tunaweza tukapata na tukafanikiwa. Mimi sasa hivi na familia yangu na mke wangu, na natarajia kupata mtoto. Namshukuru Mungu na pia namshukuru mwanamke wangu kwa kunibadilisha, kwa kunipa maneno mazuri, niwe mcha Mungu na nimekuwa mtukufu kwa Mungu. Ni hayo vijana wenzangu.
Mtaje tu mjue.
Mke wangu mimi Bipendo.
Mtaje, mwambie asante sana bi fulani, au wapo wengi.
Nakushukuru sana mke wangu Bipendo Julius Martini. Nakushukuru sana kwa kunibadilisha katika kuwa kwenye muonekano tofauti na zamani. Bila wewe nisingefika hapa. Sasa ningekuwa male.
Asante sana Said Suleiman Jangalu almaarufu Jongolo kwa kukubali kuja kutupa simulizi yako kupitia hapa Matukio Simulizi Yangu, YouTube ya Simulizi na Sauti. Tukutakie kila la heri, lakini kubwa zaidi tukiamini ardhi, mbingu na nchi zimekusamehe kwa yale na toba ulioifanya, kwa yale uliyoyapitia ama kuyafanya. Lakini tukutakie heri wewe pamoja na Bipendo ambaye inaonekana umefika. Tuwatakie kila la heri kwako, lakini pia kwa familia ambayo mmeianzisha. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na kila lenye jema na baraka liwe upande wenu. Imekuwa siku 14 za baraka, yaani wiki mbili, tukipata simulizi kutoka Bwana Said Suleiman Jangalu almaarufu Jongolo kutoka Uzaramoni kufika mpaka katika mabara matatu katika dunia hii, lakini nchi zaidi ya 7 mpaka 8, usambazaji wa madawa ya kulevya, ukabaji, uporaji, uvunjaji, ubakaji, kujihusisha na ngono na wanawake wanaofanya biashara ya kuuza mili kama kitega uchumi, mpaka kufikia kubwaga manyanga na kuona la, haya yote hayafai. Katika kila simulizi kuna mengi ya kujifunza. Katika yote tunayopitia, haina maana kwamba tufike mahali na kujiona ni wakosefu kupita mwingine, lakini pia kujiona watakatifu kuliko kwa yule aliyeamua kusema aliyoyapitia. Tuna kila jukumu la kujifunza Kudadavua, lakini pia kuwaelimisha waliokuwa wadogo na waliokuwa wakubwa kiumri kwetu, kuwakumbusha kwamba labda wanayoyapitia ama kuyafanya si mema, lakini kubwa zaidi wanaotuangalia kama mfano wajifunze katika yaliyo mema.
Na
Tuishi mema, tuenende mema, tufanye mema, ili dunia na tunapoishi iwe ni kijiji chenye amani, lakini kinachozaa na kuakisi kila kilichochema. Naitwa Matukio Amani la Afrika Wanyande Mchuma, kifikra, kijamii, kiuchumi, kila Jumanne saa 4 asubuhi kupitia hapa hapa YouTube, Simulizi na Sauti. Mpaka wakati mwingine, tukutane matukioni.